Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii nakuletea update ambapo hii ime happen siku tu zilizopita chache sana, ambapo star wa muziki wa Afro Pop hapa namzungumzia Nasib Abdullah maarufu kama Diamond Platnumz, Simba Chibudi Chibudei, ni kwamba ameweka rekodi ya kipekee nchini Ujerumani baada ya kuangusha bonge moja la show, ambapo show hiyo iliandika historia mpya kwa muziki kutoka barani Afrika, ambapo ilifanyika weekend iliyopita kwenye ukumbi wa Columbia uliopo katikati ya mji mkuu wa Ujerumani, Berlin. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa mujibu wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle, yani DW, ni kwamba inayorusha matangazo yake kutokea nchini humo Ujerumani, ni kwamba Mondi ameweka rekodi kwa kuwa mwanamuziki wa pili kwa mwaka huu kujaza ukumbi huo ambao huwa ni nadra sana, au wanaweza kusema kwamba ni nadra mno kwa msanii kufanikisha kumake sure, yani kuhakikisha kwamba ukumbi huo umejaa. Yani show nyingi sana ambazo zinafanyika katika ukumbi huo huko Ujerumani katika mji wa Berlin, kuna ukumbi mmoja mkubwa sana kiasi kwamba wasanii wengi sana huwaga hawajazi, lakini Diamond Platnumz ameweka rekodi kuwa msanii wa pili kwa kufanikisha swala hilo la kujaza ukumbi huo. Sasa pamoja na kufika Ujerumani na kufanya show kwenye miji mbalimbali, huku kukiwa na kumbukumbu za vurugu zilizotokea kwenye show yake ya mwaka 2014 nchini humo, ni kwamba hii ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya show kwenye ukumbi huo ambao hutumiwa na ambao huwaga unatumiwa na wasanii wakubwa kutoka barani Ulaya, Marekani na wachache mno kutoka Afrika. Sababu kubwa ambazo kitu hicho kinatokea kwamba ukumbi huo unatumiwa na wasanii wachache hivyo ni kwa sababu uwaga unakidhi mahitaji ya wasanii ambao tayari wana fan base kubwa. Kwa hiyo kama msanii ana fan base ndogo uwaga anatafuta kumbi nyingine za kawaida, lakini kwa ukumbi huo ni kwamba wale wasanii ambao wana fan base kubwa, yani wana mashabiki wakubwa, ndio uwaga mara nyingi wanapenda kutumia ukumbi huo. Sana sana wasanii hao uwaga wanatoka pande za Ulaya, Marekani, kwa sababu huko inafahamika kabisa kwamba duniani kote wasanii wanaotokea sehemu hizo huwaga wako vizuri, yani huwa wana mashabiki wengi, kwa hiyo huwaga kumbi kama hiyo ikitumika huwaga mara nyingi inajaa, lakini wasanii wachache sana kutoka Afrika wanaotumia ukumbi huo kutokana na swala zima la mziki wao kupenya pande zile, na uwaga wengi sana wana wasiwasi kama wanaweza kujaza, kwa hiyo uwaga wanatumia kumbi nyingine. Lakini Diamond ni msanii mmoja wapo ambaye ametumia ukumbi huo mkubwa, lakini pia amejaza ukumbi huo. So kitu kilichotokea ni kwamba katika tamasha hilo lililohudhuriwa na maelfu ya watu ambao walijaa ndani ya ukumbi huo, na wengine wengi kubaki nje. Yep, hiyo kweli ni historia. Ni kwamba kilichotokea ni kwamba wasanii japokuwa kwamba yani ukumbi umejaa, lakini still kulikuwa kuna mob ya watu walikuwa nje ya ukumbi. So ina maana kwamba hiyo ilikuwa ni fursa, just in case kwamba kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanataka pia kuingia, basi wangefanya zile bypass ticket ambazo huwaga zinarushwa online, mtu anaweza akaangalia show ile live online. Nadhani pia hapo wangetengeneza pesa. Hiyo ilikuwa ni bonge moja la fursa kwamba watu wangekuwa wanacheki show live kupitia katika mitandao, labda website fulani hivi ingekuwa created kwa ajili ya swala hilo, pia watu wangelipia kwa ajili ya kuangalia online. Hiyo ni fursa mimi nimeiona hapo. Wangefanya hivyo pia wangepiga hela, kwa sababu kama ukumbi umejaa na still watu walikuwa wako nje wanataka kuingia, moja kwa moja wangefanya hivyo. So kitu kingine kilichotokea ni kwamba baada ya show hiyo watu mbalimbali walikuwa wakimzungumzia Diamond kama mwanamuziki mkubwa kutoka barani Afrika anayependwa zaidi nchini Ujerumani. Mbali tu na kufanya show ya viwango vya juu kwa kutumia madensa aliyowakodi, pia show hiyo ilitumika kuwakutanisha Watanzania waishio nchini Ujerumani na kufurahia pamoja. So hiki ni kitu kizuri sana kwa Diamond Platnumz.
Ni kwamba amekutanisha Watanzania ambao wako pande hizo za Ujerumani, na pia vile vile kitu kilichotokea ni kwamba ilikuwa ni kama bahati nzuri au mbaya, ni kwamba Diamond hakutumia madensa wake ambao amewazoea, ambao waga wanatumia katika show nyingine za kawaida, lakini pale aliyotumia madensa wa kukodi. Hapa huwezi kujua kwamba ni nini hasa kimetokea, lakini hivi karibuni ni kwamba katika timu ya WCB ni kwamba kumekuwa kidogo kuna matatizo fulani hivi ya kukosa passport na vitu vingine kama hivyo, visa nadhani kuna issue kidogo za visa, kwa hiyo kuna sometimes huwaga ni ngumu kwa Diamond Platnumz siku hizi kutembea na wale dancers wake. So nadhani ndio hicho kilichotokea, na hiyo inauaga inamkosti sana, kwa sababu kukodi madansa pia inatakiwa aanze kufanya nao rehearsal na vitu vingine kama hivyo, wafundishe vitu vipya, so uwaga kidogo inakuwa ngumu, lakini all in all kitu kizuri ni kwamba show imekwenda poa na ukumbi umejaa. So kitu kingine ni kwamba ilikuwa ni show nzuri sana, imefana sana, lakini ingekuwa nzuri tena zaidi kama Diamond angeweza kuja na bendi yake nzima. Yep. Tofauti na hilo, ilikuwa ni show kubwa sana ambayo hakuna Mtanzania aliyewahi kufika hapo na kufanya show kama hiyo. Ni kwamba wamekuja watu wengi, sio wa Tanzania tu, wa Afrika kwa ujumla. Wameonyesha support yao kubwa na wema, mapenzi makubwa kwa Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa hayo maneno hayo yote niliyosema hapo alikuwa akiyazungumza jamaa mmoja hivi anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mtigwa, mmoja wa wahudhuriaji wa show hiyo ambaye ni Mtanzania anayeishi kule Berlin, Ujerumani. Sasa kwa upande wa Diamond au Mondi ni kwamba katika mahojiano na DW, yani ile chombo cha habari kinachofahamika kama Deutsche Welle, yani DW, ni kwamba alisema kuwa kazi yake ni kuwapa watu burudani na hicho ndicho alichokifanya. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya afike mbali zaidi au afanye mambo makubwa, awe anapata show nyingi, awe alipofikia pale alipofikia sasa hivi ni kwamba jamaa huaga afanye masiara kabisa on stage. Yani ni mtu fulani hivi ambaye akisimama kwenye stage performance yake huaga inakuwa ni ya hali ya juu, ya kitu ambacho kinamfanya Diamond awe tofauti sana na wasanii wengine ni suala zima la stage performance, ambapo ye mwenyewe anasema kwamba amekuwa inspired sana na wasanii wawili tu duniani, ambapo hapo unamzungumzia King of Pop, yani hapo unamzungumzia marehemu Michael Jackson MJ, rest in peace. Ni kwamba Diamond anasema kwamba yeye anamkubali sana Michael Jackson katika swala zima la stage performance. Ni kwamba anauaga anasoma, anapata vitu vingi sana kutoka kwake akitazama jinsi vile anavyo perform on stage. Na pia vile vile mtu mwingine ambaye aliyebaki sasa hivi ni Queen B, hapo namzungumzia mwanadada mke wa Jay-Z, hapo namzungumzia Beyonce. Yep. Beyonce pia na yeye pia ni msanii mmoja wapo ambaye anamuinspire sana Diamond katika swala zima la stage performance na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana yeye mwenyewe pia alishawahi kufanya mahojiano akasema kwamba yeye anawahofia watu wachache tu, Michael Jackson na ambaye amesha tangulia mbele za haki, na mwingine ni Beyonce, lakini wengine hawa wote anawakalisha. So kitu kingine ni kwamba alisikika akisema kwamba mimi ninaimba na kucheza, kazi yangu kubwa ni watu kuwapa burudani kisha wafurahi, alafu tukitawanyika tukumbukane, alisema Diamond ambaye ana ziara ndefu ya kimuziki sehemu mbalimbali duniani. Yeah. Kama kawaida, kama nilivyosema ni kwamba Mondi ni kwamba yuko booked almost, yani karibuni, yani mwaka mzima, ni kwamba uwaga anakuwa tayari ameshakuwa booked, ana show sehemu tofauti tofauti duniani, yani worldwide kama hivyo Ujerumani, na bado still kuna show nyingine kibao zinafuata. So that's it, hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Mondi anazidi kuvunja rekodi akiwa kama msanii wa pili kujaza moja kati ya ukumbi mkubwa kule mjini Berlin Ujerumani, ambapo ni wasanii wachache sana wanafanikiwa kufanya hivyo, hususan ukitazama kutokea pande hizi za Za kutokea pande hizi za huku Afrika ni kwamba wasanii wachache mno wanakuwa na maajabu kiasi hicho. So yote ni miujiza au tuseme ni kazi nzuri ambayo anafanya Diamond Platnumz. Ukiwa kama mshabiki, ukiwa kama mdau wa muziki mzuri kutoka East Africa, unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama, all the updates, all the news, all the trend topic in town. Cha msingi kwako ni kusubscribe. Your boys out.